Kasi ya kumtafuta mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Bagara Joel Johanes mwenye umri wa miaka 14 imeongezeka, ambapo tangu jana jeshi la akiba maarufu kama Mgambo 60 wameungana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wananchi kumsaka mwanafunzi huyo katika mlima Kwaraa. Aidha, timu nyingine ziko mitaani katika hosteli za wanafunzi. Mbiu imepigwa kwa wananchi waishio pembezoni mwa mlima huo na wamepata taarifa hiyo kwa kushirikiana kumtafuta. Mwanafunzi huyo na wenzake 102 walikuwa kwenye safari ya masomo study tour Jumamosi ya Septemba 14 mwaka huu, ambapo wakati wa kurejea walidaiwa kupotea na baadaye Joel hakuonekana, ambapo operation ya kumtafuta ilianza tangu siku hiyo mpaka leo. Akizungumza na Mwananchi kwa njia ya simu leo Jumatano Septemba 18, Katibu Tawala Wilaya ya Babati Halfan Matupula amesema uchunguzi unaendelea na hadi sasa bado hawajapata chanzo cha uhakika kama amepotea kwenye msitu huo au ametoroka. Amesema kuanzia jana Mgambo 60 kwa kushirikiana na Wakala wa Misitu Tanzania TFS, Polisi na Kamati ya Ulinzi na Usalama ya wilaya wameungana na wazazi na wananchi kumtafuta Joel katika mlima huo. Baba wa mtoto huyo Johanes Mariki amesema wameongozana na viongozi wote mpaka eneo la tukio hadi anakodaiwa mtoto wao kupotelea, ila hawajaona chochote kinachoashiria yuko eneo hilo na kuwa ushirikiano ni mkubwa kutoka kwenye vyombo vya ulinzi. Mhifadhi msaidizi wa TFS wilaya ya Babati Naomi Andrea amesema wameungana na wadau wengine kumtafuta mwanafunzi huyo na kuwa wamejitahidi kuangalia kama watabahatika kumuona, ila hawakufanikiwa wala kuona dalili yoyote ya uwepo wake. Mkuu wa shule hiyo Emmanuel Dahaye amesema kwa sasa uongozi wa shule hauwezi kuzungumza chochote kufuatia tukio hilo hadi watakapofanikiwa kumpata mwanafunzi huyo. Na nukuu, bado suala hili liko chini ya kamati ya ulinzi na usalama ambao bado wanaendelea na uchunguzi pia. Bado hatuwezi kusema kitu kwa sasa mpaka tutakapompata mwanafunzi huyo ndipo tunaweza kuzungumza na vyombo vya habari, amesema Emmanuel. Jana kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Babati Simon Mdee amesema safari hiyo ilihusisha wanafunzi 103 wakiwa na walimu wao na waongozaji, na kuwa baada ya Joel kutopatikana taarifa zilitolewa polisi na zoezi la kumsaka likaanza. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.